Tulisema ni kama lengo kuu, sababu ya kitu kuwepo. Kusudi ndilo linalotangulia kabla ya kile kinachokusudiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakusudia kujenga nyumba wakati hamna nyumba. Kwa hiyo nyumba bila kusudi haipo. Vyovyote unavyoviona ambavyo Mungu aliviumba, kabla hajaviumba, kilichokuwa moyoni mwake ni lile kusudi, sababu, purpose, lengo la kufanya hicho alichokifanya kiwepo. Na kama Mungu ana makusudi ya kutuumba, na kama na wewe kuna kusudi la kuumbwa kwako, ili wewe uliishi kusudi la Mungu hapa duniani, unahitaji mambo mengi. Jambo la kwanza unalolihitaji ni uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano, nazungumzia mahusiano, uhusiano wako na Mungu. Na kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana, hata mahusiano ya kawaida. Kwanza, huwezi kuwa na mahusiano na mtu usiyemfahamu. Ili huyo mtu uhusiane naye vizuri, lazima utatengeneza bidii. Na ndio maana wale wanaooa na kuoana, kitu kimoja ambacho wakitaka kuingia kwenye uhusiano wa kindoa wanachoweza kuulizwa na kila mtu, unamfahamuje huyo mtu? Unaweza kumwelezeaje? Sasa ili wewe uishi kwenye kusudi la Mungu la kuumba kwako hapa duniani, kitu kimoja ambacho huwezi kukikwepa ni uhusiano wako na Mungu. Unamjuaje Mungu wako? Kwa sababu yeye alikuumba kwa kusudi. Ukimjua unajijua na wewe. Yeye alisefu mara moja habari zako zote kabla haujazaliwa, kama ambavyo tunasoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu naye kutuma kwake, nawe utasema kila neno ninalokuamuru. Mahusiano. Ukisoma hapa unamuona Mungu anavyomfahamu huyu mtu Yeremia. Na unaona Mungu anamfahamu lini? Anamfahamu kabla hajamuumba tumboni. Kwa hiyo alikuwepo kabla hajampa mwili, anamfahamu. Lakini pia alipokuwa tumboni alimtakasa. Kumtakasa maana yake alimtenga, alimuondoa katika aina fulani ya maisha, alimweka maalum kwa ajili yake, alimwandaa. Lakini yeye mwenyewe huyu aliyeandaliwa, yeye mwenyewe huyu aliyejulikana kabla hajawa tumboni, vipi kuhusu hali yake? Yeye mwenyewe anajiona ni mtoto mdogo, anajiona hawezi kuongea, anajiona yeye hafai. Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ataenda na atasema kwa kila mtu ambaye Mungu anamtuma aende akasema. Kwa hiyo kinachomfanya Yeremia akwame sio Mungu. Kinachomfanya Yeremia akwame ni mahusiano yake na Mungu. Anamjuaje Mungu? Kwa sababu akimjua Mungu na yeye ni rahisi kujijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu kweli huko duniani unataka kuishi kusudi la Mungu kwenye nafasi yoyote, kitu kimoja ambacho unatakiwa kujiuliza mara kwa mara, mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Kwa sababu kuna mahusiano mazuri na mahusiano mabaya. Inawezekana na Mungu wako una mahusiano mazuri, Na mahusiano na Mungu sio swala lenu, sio swala letu, ni swala langu, ni swala lako, ni jambo lako individual. Hakuna mtu atakuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu ya mume wake, kwa sababu ya mke wake. Kila mmoja ana nafasi yake mwenyewe. Mungu hata kuangalia wewe kama kanisa zima, atadai mahusiano yako wewe na yeye binafsi. Na ndio maana usishangae, kuna mwingine anasema Roho wa Bwana amesema na mimi. Kuna mwingine hajawahi kujuaga hiyo habari, anaona ni kitendawili tega. Kuna mwingine anasema haleluya, nasikia upako wa kuomba. Na kuna mwingine hatawahi kuhisi hiyo. Sio swala la nini, ni swala la uhusiano, mahusiano. Huwezi kuongea na Mungu, huwezi kujisikia uhuru na Mungu, huwezi kupata freedom kwa Mungu kama huna mahusiano naye mazuri. Haleluya. Yaani sikieni niwaambie, rais yule yule ambaye wengine wanaomba appointment kuonana naye, mwingine haulizi hata apige simu saa ngapi, hana mipaka. Kwa nini? Ni mahusiano. Mkuu wa polisi Tanzania, si mkuu wa majeshi, yule yule ambaye wewe akija unaogopa, ameshikilia mitutu, unatetemeka hivi. Wako wenzako wengine wanamshika mkono, wanamburuza baba, hawana shida. Mwingine anasema baba fulani, mbona umechelewa? Ni swala la mahusiano. Mungu huyu huyu ambaye kwako wewe kuongea naye ni shida, wenzako wengine kwa sababu mahusiano yao yamekaa vizuri na Mungu, Mungu kwao ni baba, wanaweza kuomba, wanaweza kusema naye. Sio swala la wao wana kitu cha zaidi, hapana. Wamebeba gharama, wamelipa gharama kutengeneza mahusiano na Mungu. Na mtu asikudanganye, mahusiano yana gharama.